Wakati mwingine nimshukuru Bwana Yesu kabisa mwanzo kwamba Baba ni mwema ndani ya maisha yako, ametukuzwa, naona wema wake kabisa. Ningependa tusalimiane, salimu mwingine, nakukaribisha kabisa katika ibada kwamba ujisikie ukiwa mahala palipo sawa. Yes. Na nazidi kufurahia mama anaendelea kushika kitu. Wonderful. Yeye nimekuwa nikikuja nakuta Biblia kwa kiti. Najua hii ni kama inafanyiwa kazi, nakuta Biblia iko kwa kiti. Huwezi patikana kwa kiti kama mtu afanyii kazi. Kristo akubariki sana. Yeah. Ana anaendelea vizuri. Tuendelee kumwombea na kushauriana katika hili neno. Mama atahubiri. Siku moja nabii alisema mahali kwamba utahubiri. Mahali nakumbuka, kama ukumbuki mimi nakumbuka. Alikuona kwenye mkutano mkubwa sana ukihubiri Injili. Sasa atakuwa very very fiery. Atakuwa akihubiri sana kwa habari za neema ya Kristo. Watu watashangaa kumuona akiwa katika hiyo hali. Heri kabisa kwamba hutakuwa unafundisha kuhusu sheria, bali utakuwa unafundisha injili inayoweka watu huru. Sasa itakuwa ni baraka ya ajabu haya mambo yatakapokuwa yakionekana. So ni ushuhuda mkubwa. Huo ndio ushuhuda wa waamini, Kuona neno kwamba hili neno nimeliangalia na nikalitafakari, nikaona si vile watu wanavyolichukulia, linahitaji likaelezewe kwa namna fulani. That is good. So ningependa pia wengine tujikase, tuwe hivyo hivyo. Tamanio la mioyo yetu kwamba tuwaone pia na nyinyi mkiwa na tamanio la kufundisha. Hapa tunafanya wanafunzi na wewe ili ufanye wanafunzi. So usipakie tu kuwa hapo mwaka nenda rudi, jifunze kwa bidii. Mahali uelewi uliza maswali kwa upole, tuelezane tu kwa upole, kwenda kuchimba na tutapata ukweli wa kina na tutasonga mbele vyema kabisa. Haleluya. So tamanio letu wote kwamba tupate wanafunzi ambao watakuwa walimu wa kufunza watu wengine. Haleluya. Nawapongeza waliokuwa kwenye mkesha. Kristo awabariki. Si jambo la kawaida, ni kujitoa kabisa, ni kujidhabihu. Mlifanya kazi nzuri na endeleeni kwa bidii. Najua watu huchoka, kunakuwa na changamoto za hapa na pale, lakini mtu anajinyima usingizi, anakuwa amekuja kushiriki mkesha. Ni jambo nzuri kabisa. Kristo amekubariki sana. Leo nataka tuanze topic mpya ambayo ni ombi langu kwamba tuandike hizi notes, tusirudie mara kwa mara, mara zitakusaidia. Ni somo refu mfululizo ambao tutakuwa tunameka kidogo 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 ili tupate kuelewa zaidi zaidi. Nataka tujifunze kuhusu ushahidi wa ndani. Kama unaandika topic, andika ushahidi wa ndani. Ushahidi wa ndani. Ushahidi wa ndani. Ikiwa ni part 1. Yaani kwa njia nyingine ni kusema kutambua kwa roho. Haleluya. Kama kutambua kwa roho, ushahidi wa ndani. Kama kutambua kwa roho. Subtopic andika kwamba, yani chini ya ushahidi wa ndani tutakuwa tukienda ushahidi wa ndani, tukienda na subtopics mpaka wakati takuja kumaliza. Subtopic ni kwamba namna ya kuendeleza ushahidi wa ndani kwa imani. Namna ya kuendeleza ushahidi wa ndani kwa imani. Namna ya kuendeleza ushahidi wa ndani kwa imani. Au namna unaweza kuendeleza imani katika ushahidi wa ndani. Au namna unaweza kuendelesha ushahidi wa ndani, kuendeleza imani katika ushahidi wa ndani. Namna unaweza kuendeleza imani katika ushahidi wa ndani. Unajua kupost hiyo? Unaweza post. Unajua kupost bila kukata?
Post tu. Kwa sawa? Yeah. So tumesema kwamba namna ya kuendeleza ushahidi wa ndani kwa imani au namna unaweza kuendeleza imani katika ushahidi wa ndani. Somo hili ni pana, ni refu na ni nzuri sana, litakuchenga kabisa. Mimi ni ombi langu kwamba tukimaliza, tukielekea kufika hitimisho ya somo hili, uwe na uwezo wa kumsikia Mungu. Haleluya. Tusafiri kabisa kwenye 1 John chapter 5 10 to 11.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5
Sijafungua. Naomba tu ningojee kidogo. 5 alafu 10 na 11. Sasa mimi nimefika.
anasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu
Fungua mlango. Yeye amwaminie mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
11.
Na huu ndio ushuhuda.
Huo mlango ufunge, unapitisha hiyo kelele.
Anasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
So kuna ushuhuda ambao tuko nao ndani yetu, na huo ushuhuda unashuhudia ndani yetu kwamba Mungu amefanya nini? Ametupa uzima wa milele. So tunaweza tukaanza na kusema kwamba kumpokea mwana wa Mungu ndiyo kuamini. Kumpokea mwana wa Mungu ndiyo kumwamini. Anasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Kumpokea mwana wa Mungu ndiyo kuamini. Mtu ambaye hachamwamini hana huo ushuhuda ndani yake. Hilo neno ushuhuda ulizingatia kabisa. So mtu ambaye hachaamini mwana wa Mungu hana huo ushuhuda ndani yake. Hilo neno ushuhuda lina maana kabisa. Tutalichambua sana. Mtu ambaye hachamwamini hana huo ushuhuda ndani yake. Ni waliomwamini pekee ambao wana huo ushuhuda ndani yao. So neno hili ushuhuda ni neno ushahidi. Neno hili ushuhuda ndio hilo neno tumelitumia ushahidi. Sasa iko hivi. Ushahidi, andika kwamba, elewa topic yetu inasema ushahidi wa ndani. Andika kwamba ushahidi wa ndani unakuja kwa sababu ya uzao mpya pekee. Ushahidi wa ndani unakuja kwa sababu ya uzao mpya pekee. Ushahidi wa ndani unakuja kwa sababu ya uzao mpya pekee. Haya. Ngojea waandike. Ushahidi wa ndani unakuja kwa sababu ya uzao mpya pekee. Haleluya. Unaelewa uzao mpya umepatikana kutokea kwa ufufuo wa Kristo. Haleluya. So huo ushuhuda ndio ushahidi wa ndani. Huo ushuhuda ndio ushahidi wa ndani. Huo ushuhuda ndio ushahidi wa ndani. Mstari wa 11 anasema, na huu ndio ushuhuda, na huu ndio ushuhuda, na huu ndio ushuhuda. So ushuhuda huu unashuhudia kitu cha kwanza. Ushahidi huu unashuhudia kitu cha kwanza. Ushuhuda huu tumesema huo ushuhuda ndio ushahidi wa ndani. So huu ushuhuda unashuhudia kitu cha kwanza. Unashuhudia nini? Kitu cha kwanza unashuhudia kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Kasi ya ushahidi Ushuhuda huu unashuhudia kitu cha kwanza kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Tumesema ushuhuda huu ama ushahidi huu wa ndani uko wapi? Ndani ya aliyeamini. Kasi ya huo ushahidi ndani yako unafanya nini? Unashuhudia ndani yako kwamba Mungu alikupa uzima wa nini? Wa milele. So kila aliyeamini ana kitu kinaitwa ushuhuda ndani yake ama ushahidi wa ndani ambao siku zote unamshuhudia kwamba Mungu amempa nini? Uzima wa milele. Haleluya. Mungu amempa uzima wa milele. Na ushahidi huo unatuambia kwamba huo uzima umo katika mwanawe. Na ushahidi huo unatuambia kwamba huo uzima umo katika mwanawe. Yaani licha kuwa unashuhudia kwamba unao uzima wa milele, huo ushahidi unazidi kukuambia kwamba huo uzima wa milele umo katika mwanawe. Sio kwa mtu, sio tu kwa mtu, lakini katika mwanawe. Ni katika mwanawe. So kasi ya ushahidi huu nakwambia nini? Unao uzima wa milele ndani yako. Alafu nakwambia na huo uzima umo katika mwana wa Mungu. Haleluya. Umo katika mwana wa Mungu. So unapatikana ndani ya mwana wa Mungu. Uzima huo unapatikana ndani ya mwana wa Mungu. Tusomee mstari wa 12.
Mstari wa 12. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Aha. Huo ushuhuda au uzima umo ndani ya mwamini pekee. Huo ushuhuda au uzima umo ndani ya mwamini pekee, siye asiyeamini. So ushuhuda huu ama uzima huu umo ndani ya mwamini na sio asiyeamini. So mwana anakaa kwa aliyeamini. Mwana kwenye muktadha anamzungumzia Kristo. Mwana anakaa kwa aliyeamini. Uzima unaupata ndani ya mwana. Uzima unaupata ndani ya mwana. Maana amesema kwamba yeye amwaminie mwana wa Mungu, huyo ndiye aliye na huo ushuhuda. Na kasi ya huo ushuhuda unakwambia unao uzima wa milele. Na uzima huo wa milele umo ndani ya mwanawe. So ni katika mwana wa Mungu tunapata nini? Uzima wa milele. Biblia inatuambia matokeo ya uzima wa milele katika maisha yetu kwamba huo uzima unatoa ushuhuda wa ndani. Hii unaweza andika ni notes. Andika kwamba Biblia inatuambia matokeo ya uzima wa milele. Biblia inatuambia matokeo ya uzima wa milele katika maisha yetu. Biblia inatuambia matokeo ya uzima wa milele katika maisha yetu kwamba huo uzima, narudia, Biblia inatuambia matokeo ya uzima wa milele katika maisha yetu kwamba huo uzima unatoa ushahidi wa ndani. Uzima ndio unatoa ushahidi wa ndani. Tunapopokea uzima wa milele ndio tunakuwa tumepokea huo ushahidi. So uzima wa milele unakuja pamoja na nini? Huo ushahidi wa ndani. So kama huna uzima wa milele manake hauna nini? Ushahidi wa ndani. Sasa ona, uzima wa milele wakati unakuja ndani yako, unakuja na kitu ambacho kitakuwa kinakushuhudia wewe kwamba niko humu ndani. Haleluya. Ni kama mfano kusema kwamba unatembea na mtu ambaye atakushuhudia. Yaani usikae tu mahali watu wasitambue kwamba hauko. Kuna mtu behind anasema, ni kama mfano, acha niseme mke wangu kama anajulikana. Tukitembea na watu wanajua tunapenda kutembea na yeye. So tukienda kwenye kutaniko, atafanya nini? Watu wanajua lazima fulani yuko pale. Haleluya. Wakimuona wanamjua yuko pale. So wakati uzima wa milele unakuja ndani ya mwanadamu, unakuja pamoja na ushuhuda.
So kasi ya ushuhuda utakuwa unashuhudia kwamba wewe una uzima wa milele na huo uzima wa milele umo katika mwanawe. Haleluya. Haleluya. Aha. Uzima wa Mungu ndani ya Roho unasalisha ushahidi wa ndani. Uzima wa Mungu ndani ya Roho, sijasema ndani ya nafsi, nimesema ndani ya Roho. Uzima wa Mungu ndani ya Roho unasalisha ushahidi wa ndani, ndani ya mwamini. Uzima wa Mungu ndani ya Roho unasalisha ushahidi wa ndani, ndani ya mwamini. So kinachosalisha ushahidi wa ndani ni nini? Ni huo uzima. Nimesema uzima wa Mungu ndani ya Roho unasalisha ushahidi wa ndani, ndani ya mwamini. Haleluya. Sasa tumesema kama huna uzima, hauna huo ushahidi wa ndani. Haleluya. Haya, nini maana ya ushahidi wa ndani? Nini maana ya ushahidi wa ndani? Nini maana ya ushahidi wa ndani? Kama umeandika, jibu ndio hili nataka kulitoa. Nini maana ya ushahidi wa ndani? Ushahidi wa ndani ni matokeo ya uzima wa milele ndani ya mwamini. Ushahidi wa ndani ni matokeo ya uzima wa milele ndani ya mwamini. Ushahidi wa ndani ni matokeo ya uzima wa milele ndani ya mwamini. Narudia mwisho. Ushahidi wa ndani ni matokeo ya uzima wa milele ndani ya mwamini. Haleluya. Ni vile tulisema kwamba wakati mtu anapokea yani wakati Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, akuji alafu wewe uanze kutafuta matendo mema. Haleluya. Wakati anakuja, anakuja na package mzima ya nini? Ya matendo mema. So wakati unaanza kutembea kwenye matendo mema, ngoja niseme kwamba wakati neno la Mungu linaanza kuathiri nia yako, itaanza kuitika katika yale matendo mema. Haleluya. So matendo mema tutakapoyaona, tutajua ni matokeo ya wewe kukaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. So matokeo ya kuona wewe ukitumika katika ushahidi wa ndani ni ushahidi tosha kwamba wewe una uzima wa milele ndani yako. Haleluya. Ya. Endelee. Sasa ushahidi wa ndani unashuhudia ulicho nacho ama ulichopokea. Haleluya. Kasi ya ushahidi wa ndani unashuhudia ulicho nacho au ulichopokea. Yaani kasi ya huo ushuhuda wa ndani unashuhudia ulicho nacho ndani yako, ama kwa njia nyingine unashuhudia ulichokipokea. Haleluya. Ya, hiyo ndiyo kasi ya ushahidi wa ndani. Hiyo ndiyo kasi ya ushahidi wa ndani. Hapa kwenye maandiko anaita ushuhuda. Kasi ya ushuhuda unashuhudia ulicho nacho, ama naweza kusema kwa njia rahisi kwamba ulichopokea. Haleluya. Ulichopokea. Kila mwamini ana ushahidi wa ndani ama ushuhuda wa ndani. Kila mwamini ana ushahidi wa ndani. Hivyo hatuombi ili tupate ushahidi wa ndani. Hatuombi ili tupate ushahidi wa ndani. Kila mwamini anao ushahidi wa ndani ama ushuhuda ndani yake. So hatuombi Mungu atupe ushahidi wa ndani. Hatuombi hivyo, hatuombi ili Mungu atupe ushahidi wa ndani ama Mungu atupe ushahidi wa ndani, bali ushahidi wa ndani ni kipawa toka kwa Mungu. Ushahidi wa ndani ni kipawa. Kipawa manake ni zawadi, ni kitu ambacho hujakifanyia kazi, ni kitu ambacho kimekuja kwako wakati ulipoamini Injili. Punde tu ulipoamini Injili ukapokea ushahidi wa ndani ndani yako. Haleluya. Somo ni nzuri, utaliona huko mbele, maana ni njia ambayo Mungu anazungumza nasi. So namna gani Mungu anashuhudia kwamba wewe una uzima wa milele?
Namna gani Mungu anashuhudia kwamba wewe una uzima wa milele? Yaani namna gani Mungu anashuhudia kwamba wewe una uzima wa milele? Namna gani Mungu anashuhudia? Namna gani Mungu anashuhudia kwamba wewe una uzima wa milele? Namna gani? Nataka kulitolea jibu kama umemaliza kuandika. Namna gani Mungu anashuhudia kwamba wewe una uzima wa milele? Namna gani? Namna gani Mungu anashuhudia kwamba wewe una uzima wa milele? Haya, jibu ni hili. Mungu anathibitisha kwamba wewe una uzima wa milele kupitia ushahidi wa ndani. Mungu anathibitisha kwamba wewe una uzima wa milele kupitia ushahidi wa ndani. Mungu anathibitisha kwamba wewe una uzima wa milele kupitia ushahidi wa ndani. Ona, kumbe hili somo litatusaidia. Tumesema wakati unaamini Injili, Roho anakukalia, matokeo yake unapata ule ushahidi wa ndani. So wakati Mungu anataka kushuhudia kwako kwamba wewe una uzima wa milele, anatumia nini? Ushahidi wa ndani. So si mara zote Mungu atakuja umsikie kwa sauti. Ameweka ushahidi wa ndani ili iwe ni njia yake ya kushuhudia kwako kwamba wewe una uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Swali, nani anayetoa ushahidi wa ndani? Swali, nani anayetoa ushahidi wa ndani? Jibu, Mungu. Nani anayetoa ushahidi wa ndani? Jibu, Mungu. Swali lingine, tumeuliza swali, nani anayetoa ushahidi wa ndani? Tukaona ni Mungu. Swali lingine, huo ushahidi wa ndani unatenda kazi wapi? Huo ushahidi wa ndani unatenda kazi wapi? Jibu, ndani ya mwamini. So Mungu ndiye anayetoa ushahidi wa ndani, na huo ushahidi unatenda kazi ndani ya mwamini. Ndani ya mwamini. Hiyo ndio njia ya msingi kabisa ambayo Mungu ametoa kwa ajili ya kusema na waamini. Kwa nini huu ushahidi unatenda kazi ndani ya mwamini? Hilo ni swali. Hilo ni swali lingine. Kwa nini huu ushahidi unatenda kazi ndani ya mwamini? Kwa nini huu ushahidi unatenda kazi ya mwamini? Nataka kuona kama tumemaliza kuandika. Kwa nini huu ushahidi unatenda kazi ndani ya mwamini? Nani anataka kujaribu mpaka kwenye tumefikia? Kwa nini huu ushahidi unatenda kazi ndani ya mwamini? Nani anataka kujaribu kutolea jibu? Kwenye nimeanzia mpaka kwenye tuko, jibu liko tu kwa hizo notes. So sijauliza kitu cha mbeleni, nimeuliza tu kitu chenye kwenye tumefikia. Yaani mpaka kwenye tumefika hapo. Nasema hivi, notes zenye umeandika jibu liko hapo. Kwa nini huu ushahidi unatenda kazi ndani ya mwamini?
Mimi najaribu, maana nina uzima wa milele.
Jaribu. Mpigieni makofi. Exactly. Wonderful. Yeah, hivyo. Kwa sababu mwamini anao uzima wa milele. Ndio nimesema jibu haliko nje, jibu liko kwa kile tumejifunza tayari. Kwa sababu mwamini anao nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo tuna asili ya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo tuna asili ya Mungu ndani yetu.
Kwa hiyo tuna asili ya Mungu ndani yetu, na hiyo asili inasalisha ushahidi wa ndani. Kwa hiyo nasema, kwa hiyo tuna asili ya Mungu ndani yetu, na hiyo asili inasalisha ushahidi wa ndani au ushuhuda wa Mungu ndani ya mwamini, au ushuhuda wa Mungu ndani ya mwamini. Rudia. Kwa hiyo tuna asili ya Mungu ndani yetu, na hiyo asili inasalisha ushahidi wa ndani au ushuhuda wa Mungu ndani ya mwamini. Swali. Oh, chukua hii. Oh, bado. Kwa nini huu ushahidi? Tuko wapi? Kwa hiyo tuna nirudi hapo. Ama unaulizaje uko pande gani? Kwa hiyo tuna asili ya Mungu ndani yetu, na hiyo asili inasalisha ushahidi wa ndani au ushuhuda wa Mungu ndani ya mwamini. Ndani ya mwamini. So swali linakuja hivi lingine, namna gani kama mwamini unajua cha kufanya? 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 Swali lingine, na lini unajua nini nisifanye? Na lini unajua nini nisifanye? Namna gani kama mwamini unajua cha kufanya? Na lini unajua nini nisifanye? Namna gani kama mwamini unajua cha kufanya? Na lini unajua nini nisifanye? Yaani kwa njia nyingine unasema nini cha kufanya na nini cha kutofanya. Nini cha kufanya na nini cha kutofanya. Haleluya. Maana si kila kitu unafanya. Haya. Napanua hayo maswali. Nini sio cha kufanya katika hali na mazingira kwa wakati fulani? Yaani hilo swali linakuja linazidi kujirudia. Nini sio cha kufanya katika hali na mazingira kwa wakati fulani? So unajua kuna wakati fulani si mtu anasema kwamba huu sio wakati mzuri ungefanya hivi. Huu sio wakati wake. Unaona? Nini sio cha kufanya katika hali na mazingira kwa wakati fulani? Maana kuna mazingira fulani huwezi ukafanya kitu fulani kwa njia nyingine. Mfano, nimesema nini sio cha kufanya katika hali na mazingira kwa wakati fulani? Mfano, leo mtaandika haraka kidogo. Mfano ni huu. Unataka kufanya kitu fulani kwa sasa. Napeana mfano. Unataka kufanya kitu fulani kwa sasa. Je, hayo mazingira inaruhusu? Hayo mazingira inaruhusu? Hayo mazingira inaruhusu? Hii itakusaidia. Hili somo litakusaidia sana. Hayo mazingira inaruhusu kwa sasa? Nauliza. Mfano, unataka kufanya kitu fulani kwa sasa. Je, Hayo mazingira inaruhusu kwa sasa? Haya, jibu la hayo yote ni haya. Unajua hivyo kwa kutumia ushahidi wa ndani. Unajua hivyo kwa kutumia ushahidi wa ndani. Unajua hivyo kwa kutumia nini? Ushahidi wa ndani. Sasa sikieni. Mfano, unataka kufanya kitu fulani, haungojei kusikia Mungu anasemaje. Unatumia ushahidi wa ndani. Haleluya. Maana kuna watu wakitaka kufanya kitu wanasema tunaomba Mungu asungumze. Tunaomba Mungu aongee ndio tufanye. Si kama unapata. Si swala la kusema nangojea sauti ya Mungu. Nangojea Mungu aseme tufanye ama tusifanye. Tayari ameweka nini? Ushahidi wa ndani. Shida ni kwamba ushahidi wa ndani utashuhudia ndani yako. Shida ni kwamba wewe haujui namna gani ushahidi wa ndani unafanya nini kazi. Tuko pamoja. Na hicho ndio tunaenda kitakusaidia. Itatusaidia tuanze ufike mahali uanze kumsikia Mungu. Yaani kusikia wakati unasikia ushahidi wa ndani ukisema katika roho yako, unajua kabisa hapa iko hivi, hapa ni Mungu anasema, hapa si Mungu anasema. Haleluya. Maana kuna mambo yako right kabisa yanaonekana, yanatendeka. Watu wanayasema yanatendeka. Shida ni kwamba wanasema ni Mungu kasema, lakini si Mungu kasema. Haleluya. Lakini si kwamba wamekosea. Shida ni kwamba wametumia Mungu ndiye alisema wakati ambapo wangesema mimi nimeona. Haleluya. So tuendelee mbele tujifunze. Tumesema unajua hivyo kwa kutumia ushahidi wa ndani. Na kazi ya ushahidi wa ndani ni kukupa kujua kwamba unajua hili. Kazi ya ushahidi wa ndani ni kukupa kujua kwamba unajua hili. Narudia. Kazi ya ushahidi wa ndani ni kukupa kujua kwamba unajua hili. Yaani huo ushahidi wa ndani kazi yake unakuonyesha kwamba hili unalijua. Haleluya. Unajua hili. Haya, Mungu mwenyewe anaamini katika ushahidi wa ndani. Mungu mwenyewe anaamini katika ushahidi wa ndani. Mungu mwenyewe anaamini katika huo ushahidi wa ndani. Ndiyo maana huo ushahidi wa ndani ameutoa kwetu. Mungu mwenyewe anaamini katika ushahidi wa ndani. Ndiyo maana huo ushahidi wa ndani ameutoa kwetu. Mungu mwenyewe anaamini katika nimesema kwamba Mungu mwenyewe anaamini katika ushahidi wa ndani, ndio maana huo ushahidi wa ndani ameutoa kwetu. So Mungu hawezi toa kwetu ushahidi wa ndani wakati yeye mwenyewe haamini katika ushahidi wa ndani. Haleluya. Ametoa ushahidi wa ndani kwetu kama waamini, akiwa yeye wa kwanza kuamini katika ushahidi wa ndani. Haleluya. Haya, unapokuwa katika hali au mazingira fulani, ushahidi wa ndani unakupa kujua nini cha kufanya katika hiyo hali. Sasa unaanza kuona kazi ya ushahidi wa ndani. Unapokuwa katika hali au hii ndio inakujia penye mama alikuwa anatuambia hapa, tukisema kwamba wale ambao wako kwenye wanajifunza vyema habari za neema, hao watajua cha kufanya katika mazingira fulani. Sasa umeanza kuelewa, hao watajua kwa sababu wana ushahidi wa ndani. Hao wataelewa nini cha kufanya katika haya mazingira. So unapokuwa katika hali au mazingira fulani, ushahidi wa ndani unakupa kujua nini cha kufanya katika hiyo hali. Unapokuwa katika hali au mazingira fulani, ushahidi wa ndani unakupa kujua nini cha kufanya katika hiyo hali. Katika hiyo hali. Wangapi wameshawahi kujikuta katika hali fulani wakashindwa wafanye nini? Inua mkono wako juu.
Umeshajikuta kwenye hali ama mazingira fulani, yaani mpaka unajiuliza hapa sasa nifanyeje? Ni kweli? Ya. Unajikuta katika mazingira fulani. Unajikuta katika hali fulani. Unaanza kujiuliza sasa hapa nifanyeje? Ndio unaonanga watu wengi wanatafuta mashauri. Haleluya. Nataka kuambia leo mashauri hayako kwa watu, mashauri yako tu ndani yako. Shida ni kwamba haujui kuyatumia mashauri ya Mungu. Haleluya. Yaani Mungu ametoa package mzima ndani ya muamini. Haina maana kushauriwa ni vibaya, lakini unafundishwa ili uanze kujua kumbe, oh, kumbe cha kufanya mimi ndio ninacho. Unajua kuna hali, wacha tuchukulie ni usiku. Umejikuta katika hali fulani. Upigie mchungaji simu itaingia. Upigie mwenye unafikiria yeye pia anaweza kukusaidia, simu haingii, utafanyaje? So utakuwa kwenye mahangaiko. So unapokuwa katika hali au mazingira fulani, ushahidi wa ndani unakupa kujua nini cha kufanya katika hiyo hali. Sasa unaona hautaanza kuhangaika. Utaona huku mbele wakati Paulo wako kwenye mashua inayumba yumba, Paulo alijua cha kufanya. Haleluya. Wakati watu wengine wanahangaika, oh tutaangamia, Yesu wako kwenye mashua ametulia. Wanafunzi walipoona mashua ina yumba yumba, si walihangaika sana. Lakini Yesu alipoamka akajua cha kufanya. Yeye alijua cha kufanya kwa sababu tayari alikuwa na ushahidi wa ndani, ukamshuhudia cha kufanya na akafanya. Haleluya. So kama Mungu ametupa ushahidi wa ndani na andika kwamba kama Mungu ametupa ushahidi wa ndani, andika kwamba kama Mungu ametupa ushahidi wa ndani na ametuweka katika ulimwengu huu, kama Mungu ametupa ushahidi wa ndani na ametuweka katika ulimwengu huu, narudia, kama Mungu ametupa ushahidi wa ndani na ametuweka katika ulimwengu huu, swali je, narudia, kama Mungu ametupa ushahidi wa ndani na ametuweka katika ulimwengu huu, swali je, nataka tuwe tumefika pale ndio niendelee. Nikiona watu wamesimamisha vichwa hivi najua wamefika hapo. Kama Mungu ametupa ushahidi wa ndani na ametuweka katika ulimwengu huu, swali je, ni Mungu anayekuongoza leo nenda kazini au usiende? Hilo ni swali. Na kadhalika. Unaweza andika na kadhalika, maana ni mambo mengi ambayo watu husema Mungu wanangojea Mungu awaongoze. Je, ni Mungu anayekuongoza leo nenda kazini au usiende? Si nimesema na kadhalika. Na mengine simunisaidie. Ni Mungu anayekuambia umuoe nani na huyu simuoe. Lingine, Mungu ndiye anakuambia leo kula, leo umeshiba, leo msalimie fulani na kesho simsalimie. Je, ni Mungu anayekuongoza?
Leo vaa hivi, kesho si.
Ah, very good. Ati leo faa hivi lakini kesho sifaa hivi. Watu wengine, lakini hizi injili za kitambo zilitukorofisha sana. Yaani mpaka ulikuwa unasikia kwamba ukitaka kuvaa nguo uombe Mungu akuelekeze nguo gani ya kuvaa uende naye kanisani. Really? Really? Si ndio sababu leo hii watu wanasemaje? Baba, chakula kiko mbele yetu. Baba, shuka ukaweza kukibariki. So baba asipobariki, swali langu je, wakati unaanza kukula una uhakika gani baba amekibariki?
Ndio hiyo swali. Ama unajuaje amekibariki?
Wewe unajuaje? Utaniambia kwa imani.
Kwa imani.
Na kama kwa imani, kwa nini umwambia kuja kukibariki na wakati ambapo unajua kwamba utakula kwa imani? So unaweza ukavipokea kwa imani, unaweza ukamshukuru Mungu kwa sababu umevipata leo. Haleluya. Maajabu. So maswali ni mengi ya ku. So haya. Tumeuliza kwamba je, Ni Mungu anayekuongoza leo nenda kazini au usiende na kadhalika. Hapa Mungu hatuongozi kila siku. Hapa Mungu kwenye muktadha mmeelewa chenye nazungumzia. Kwenye muktadha mnaelewa. Haina maana kwamba hatuna maongozi ya Mungu ndani yetu. Mungu anatuongoza ndio, lakini tutajua vipi anatuongoza? Lakini nenda kazi usiende, hayo si mambo ambayo tunangojea Mungu atufanyie. Tunasema kwamba nasema kwamba Mungu hatuongozi kila siku, wala Mungu hatuambii nini cha kufanya cha kila siku. Hatuambii nini cha kufanya kila siku. Yaani wewe unangojanga tu Mungu akwambie leo fanya hili, leo sio, leo enda uoke, leo bwana naona bado uko msafi usiende kuoka, leo nenda kwa jirani, nenda mahali fulani. Hiyo si kazi ya Mungu. Wala hatuambii nini cha kufanya cha kila siku. Badala yake anataka tujue jinsi yeye anafanya kazi. Badala yake yeye anataka tujue jinsi yeye anafanya kazi yeye mwenyewe kwa kutumia ushahidi. Sorry, no, andika kwamba badala yake anataka tujue jinsi ya kufanya kazi. Yaani wewe mwenyewe kwa kutumia ushahidi wa ndani. Yaani wewe mwenyewe ujue na hebu nirudie vizuri, nilete vizuri. Badala yake anataka tujue jinsi yeye anafanya kazi. Manake wewe mwenyewe kwa kutumia ushahidi wa ndani, wewe mwenyewe kwa kutumia ushahidi wa ndani upate kujua jinsi Mungu anafanya kazi ndani yako. Yaani kwa kutumia ushahidi wa ndani ujue utendaji wa Mungu. Badala yake anataka tujue jinsi anafanya kazi. Maana yake nini? Wewe mwenyewe kwa kutumia ushahidi wa ndani utajuaje jinsi Mungu anafanya kazi? Kwa kutumia ushahidi wa ndani. So Mungu hakwambii cha kufanya kila siku. Badala yake anataka wewe ujue jinsi yeye anafanya kazi kwa kutumia ushahidi wa ndani ulio ndani yako. Nafikiri imekaa sawa. Ikawa mtu alisema badala kunipa hela za kila siku nifundishe na nini? Badala kunipa samaki kila siku nifundishe namna ya kufanya nini? Kufua samaki. Mungu unajua, hebu niambie ati Mungu kazi yake tu kwa Matthew leo nenda mahali fulani na saa hii imefika masaa fulani ondoka sasa. Anakuambia, anaambia huyu na wewe fanya hivi na wewe fanya hivi. Hii kazi huoni kabisa, hii kazi itakuwa ni kazi ya watoto wadogo. Unajua watoto wadogo ndio wanaambiwa kila saa kwa sauti, wewe, wewe, wewe. Unajua mtu akishaanza kufika mkomavu, unangojea mama aseme. Kuna vitu unajua nahitaji kuosha vyombo, nisingojee mama aseme. Nahitaji kuchukua pesa niende masiwa tukani asubuhi, si kungojea baba aseme, mama aseme nenda masiwa. Si kama mnapata. Ukingojea kila saa mama aseme sasa leo ende uoke. Wewe unangojea mama akwambie uende uoke. Ukiwa mdogo ulikuwa unangojea, si kweli? Si kuna mahali ulifika, alafu wakati unakumbuka vile mama huwa anaongea kwa ajili ya kuoka. Wakati unaendelea kukua, sasa hicho kitu ikifika masaa fulani unasikia kama kuna sauti ndani yako. Masaa ya kuoka imefika. Ukichelewa kidogo ukasikia mama anasema nenda kaoke, ni kwa sababu haujafanya wajibu wako. Si kama unapata. Hujatendea kazi mashauri ya baba yako ama mama yako. Wangojea mpaka aseme. Utaona huku mbele vile Mungu anafanya. Maana kuna watu wengine wanangojea mpaka Mungu alete ndoto. Unanipata? Mpaka Mungu alete maono. Mpaka Mungu alete vitu vinavyoonekana ndio sasa aseme, oh, sasa nimeona. Na hii si hivyo Mungu anataka. Haleluya. Mungu ana njia nzuri, anatumia ushahidi wa ndani ulio ndani yako. Hataki kutumia vitu vya nje kuzungumza na watu wa rohoni. Si kama unanipata? Haya. So Tunaweza tukatumia ushahidi wa ndani kutambua utendaji wa nani? Wa Mungu. Ama tunaweza tukasema utendaji wa Mungu tunaupata katika ushahidi wa ndani. Kujua vile Mungu anavyofanya kazi, unahitaji kutumia ushahidi wa ndani uliomo ndani yako. Ndio nimesema kutambua utendaji wa Mungu unahitaji kutumia ushahidi wa ndani ulio ndani yako. Ama utendaji wa Mungu tunaupata katika ushahidi wa ndani. Sasa ungojei sauti ya kila siku kukuamsha, mpaka watu wanangojea waamushwe. Unasikia watu wanasema wanangojea Mungu awaamushe ikifika masaa maombi ya usiku. Kweli tulikuwa wachangani kweli Joshua. Hata wewe ulikuwa unaomba Mungu akuamshe. Watu wanaomba kwamba Baba ikifika saa 6 uniamshe.
Hapo unajikuta pale.
Sababu unajikuta umechelewa. So baba alilala pia. Baba kalala kasahau kukuamsha. Ni sehemu pekee, ngoja kidogo. Sehemu pekee Mungu anaamini katika utendaji wake ni katika ushahidi wa ndani. Sehemu pekee Mungu anaamini utendaji wake ni katika huo ushahidi wa ndani. So utendaji wa Mungu unapatikana katika ushahidi wa ndani. Utendaji wa Mungu unapatikana katika ushahidi wa ndani. Hiyo ndio sehemu ambayo Mungu anajivunia. Ndio sehemu, ndio njia ya msingi kabisa Mungu anatumia. So Mungu anataka wewe ujue ushahidi wa ndani. Mungu anataka wewe ujue ushahidi wa ndani. Narudia, Mungu anataka wewe ujue ushahidi wa ndani, sio kwamba yeye awe akikwambia cha kufanya kila siku. Mungu anataka wewe ujue ushahidi wa ndani, sio kwamba yeye awe akikwambia cha kufanya kila siku. Yaani kuna watu wanataka Mungu awaambie cha kufanya kila siku. Sawa, unajua lazima tungojee Mungu atuongoze. Kuna wakati mwingine ni kama Mazio, wakati mchungaji anataka kuchagua viongozi. Sasa unakuta ulikuwa unangojea, unaomba Mungu akwambie fulani anastahili, fulani anastahili. Si ilikuwa hivyo? Yeah. Yaani unangojea pastor anataka kuchagua viongozi, anasema sasa naomba Mungu anionyeshe anipe viongozi. Sasa unajua lengo lako unakuwa unangojea nani? Atakwambia Joshua anastahili, fulani anastahili, fulani anastahili. Ndio unakuta unaomba, unalala, uoti ndoto. Unaomba, unangojea, uoni kitu. Unajaribu juu chini, unakuta, na kama utakuta ndoto zenye zitakuja sikuonyeshe ni watu fulani fulani, unaweka kwenye vyeo hivyo, unakuta kwamba hawafiti. Unaweza kuta ndoto hizo ukasiamini, ukakuta kwamba zimekukorofisha badala ya kukupa kilicho sahihi. Haleluya. Ndio unaona wakati mitume wanataka kuchagua atakaye replace Yuda, hawakuomba Mungu awaambie exactly ni nani, lakini waliomba ili wapate maongozi ya nani, yaani waweze kuitika katika maongozi ya Mungu kwa kumchagua. Na kwa kuomba kwao walipata hekima ya kuchagua, walipata njia mwafaka. So mtu akaleta jambo kwamba so njia nzuri ya kuchagua hawa kuchagua kiongozi hapa ni kuangalia kupiga kura. So kura pale waliangalia kutoka wakati wa Yohana ni nani ambaye alikuweko wakati ule. Haleluya. So kuna vitu waliangalia. So kwenye kuchagua viongozi kuna vitu unaangalia. Haleluya. Uchakui tu ama unangojea Mungu, utasikia sauti inasema hivi na hivi. Hata kuchagua majina ya kanisa, tulikuwa wafungwa kweli. Waomba Mungu akupe jina la kanisa. Unaomba Mungu akupe. Unaomba, unaomba hivichi kabisa hivi vitu. Kumbe wewe mwenyewe kulingana makanisa yana majina tofauti by the way. Kuna visima sijui vingine inaitwa visima sijui vya nini sijui. Nyingi utasikia walioteshwa ndoto.
Ulisikia walioteshwa ndoto?
Nilisikia kanisa moja
Tumia hiyo.
So waliomba wakapewa jina ya kanisa, lakini kwenda kufanya usajili kwa kutumia hilo jina ambalo walipewa na Roho, ikasemekana kuna kanisa lingine natumia hilo jina, kwa hiyo hawezi sajiliwa.
Sasa sikia.
Kwa hiyo ilibidi warudi tena kuomba Roho awape jina lingine la kutumia ili tena waende kusajili huko sasa.
So huyo roho hakuona mbele.
So aliingia. Roho hakuwa anajua kuna jina kama hiyo.
Roho hakujua kwamba watapata vikwazo. So Mungu anataka wewe ujue ushahidi wa ndani, sio kwamba yeye awe akikwambia cha kufanya kila siku. Ehe. Aha. Kuna story kwenye Biblia ambayo inazungumzia story ya Samueli. Na kwenye topiki hii, kwenye chini ya topiki hii hatutachambua sana story ya Samueli. Haleluya. Lakini tutakuza kuza. Lakini tukimaliza kipengele hiki, chini ya kipengele hiki tukienda kwa kipengele kingine ambaye hata si leo na si kesho na si Jumapili, enda mwezi na mwezi mwingine, ndio tutakuwa tukiangazia sana hiyo Samueli, namna alikuwa akiitwa na Mungu. Haleluya. Tujue kulikuwaje na kulikuwaje na kulikuwaje. Hata wakati Samueli aliambiwa nenda kalale. Haleluya. Si aliambiwa nenda kalale. Tutajifunza tujue maana ya nenda kalale. Kalale maana yake nini? Ha? Mpaka leo hii watu wanatuambia ukitaka Mungu aseme na wewe nenda fanya nini? Kalale kaote ndoto. Sio hivyo ndio alikuwa na mataka. So kuna story katika kitabu cha Samueli tunaona mara ya kwanza. Tunaona mara ya kwanza Mungu anapoongea na Samueli. Samueli alifikiri ni kuhani Eli. Si ni kweli? Kwenye story nafikiri mmesoma story ya Samueli. Mara ya kwanza Mungu kumuita Samueli, alifikiria nani akamuita? Ni kuhani anaitwa nani? Eli. Samueli alitumika chini ya Eli. Samueli alitumika nani? Chini ya Eli. Samueli aliposikia sauti ya Mungu mara tatu yote, alikuwa akikimbilia kwa Eli. Haleluya. Alikuwa akikimbilia kwa Eli. Nafikiri story mmeisoma sana. Mpaka Eli alipogundua ni Mungu anaongea na Samueli. Haleluya. Mara tatu yote Mungu akimuita Samueli, Samueli alikuwa ndio anasikia sauti ya Mungu, lakini anakimbilia wapi? Kwa Eli. Mpaka Eli akafika mahali akagundua, oh, ni Mungu anayemuita nani? Samueli. Haleluya. Ni Mungu anayemuita Samueli. Ni Mungu anayemuita Samueli. Nini Nini alichokifanya Eli baada ya kugundua Mungu alikuwa anajaribu kumkaribia Samueli? Nini? Kuna vingine unaweza andika na vingine si vya kuandika, kama hiyo ni story tu. Ama unaweza andika kwa ufupi fupi tu. Nini alichofanya Eli baada ya kugundua Mungu alikuwa anajaribu kumkaribia Samueli aliyekuwa akiandaliwa awe kiongozi katika taifa la Israeli? Unajua Samueli alikuwa chini ya Eli akiandaliwa awe kiongozi katika taifa la Israeli. So nini alichofanya Eli baada ya kugundua Mungu alikuwa anajaribu kumkaribia Samueli aliyekuwa anaandaliwa awe kiongozi katika taifa la Israeli? Tunaona kwamba Mungu alikuwa anajaribu, si kama kuna mtu anaandika itabidi rudi nyuma. Nini alichofanya Eli baada ya kugundua Mungu alikuwa anajaribu kumkaribia Samueli aliyekuwa anaandaliwa awe kiongozi katika taifa la Israeli? Nini alichofanya Eli baada ya kugundua Mungu alikuwa anajaribu kumkaribia Samueli aliyekuwa akiandaliwa awe kiongozi katika taifa la Israeli? Eli alifanya nini baada ya kugundua kwamba Mungu anajaribu kumkaribia Samueli ambaye alikuwa anaandaliwa awe kiongozi wa taifa la Israeli. Mungu alikuwa anajaribu kumkaribia Samueli kwa kusema naye. Mungu alikuwa akijaribu kumkaribia Samueli kwa kusema naye. Mungu alikuwa akijaribu kumkaribia Samueli kwa kusema naye. Leo hatutasoma maandiko yale. Tutasoma maandiko yale. Tutasoma mbeleni kabisa. Lakini story itakuwa rahisi kwako maana tumeielezea. Mungu alikuwa anajaribu kumkaribia Samueli kwa kusema naye. Lakini Samueli alifikiri ni Eli anasema naye. Lakini Samueli alifikiri ni Eli anasema naye. Samueli alifikiri kwamba ni Eli anasema naye. So Mungu alikuwa akijaribu kumkaribia Samueli kwa kusema naye, lakini Samueli naye alikuwa anafikiria ni nani? Ni Eli. Haleluya. Alikuwa anafikiria ni Eli anayesema naye. Nimesema kwamba Mungu alikuwa anajaribu kumkaribia Samueli kwa kusema naye, lakini Samueli alifikiri ni Eli anasema naye. Elewa kwamba haikuwa sauti ya jinsi ya mwili. Sauti aliyoisikia Samueli haikuwa sauti ya jinsi ya mwili. Vile ambavyo mtu anakuita Enoch. Yaani unasikia tu Enoch mpaka unaamuka, sauti ya mwili. Haikuwa sauti ya mwilini. Haleluya. Haikuwa sauti ya jinsi ya mwili kama vile ambavyo ninatoa sauti hivi. Haleluya. Maana watu wengi wamengojea Mungu aseme nao kwenye sauti kama hii. Fulani, mimi ndio huyu sasa nasema hivi. Tekile unangojea, utangojea miaka mingi. Kwa hiyo watu wengi wanangojea, wanaomba mpaka wakiwa mlimani, wanataka mpaka wasikie anasema sasa vyatosha kukaa hapa mlimani, sasa unaweza ukaondoka sasa. Yaani umefunga alafu unasikia umefunga kafu ya siku tatu. Sasa ikifika siku tatu unasikia umeisha kuisha. Sasa unajihurumia, unasema si Mungu, nataka tu nisikie Mungu akiniambia sasa unaweza ukakunywa tu maji kidogo ama unaweza ukafungua leo sasa. Utangojea sana. Akwambia uchukue maji unywe. Hapana. So haikuwa sauti ya jinsi ya mwili. Hata mtu mwingine angekuwa pale hangesikia hiyo sauti. Hata mtu mwingine aliyekuwa pale hangesikia hiyo sauti. Yaani Eli alipokuwa anaitwa na Mungu kwa sauti, hata mtu mwingine angekuwa amelala na Eli na Samueli, not Eli. Wakati Samueli anasikia sauti ya Mungu, hata mtu mwingine angelikuwa pale hangesikia hiyo sauti. Bali Samueli pekee. Bali Samueli pekee. So kuna sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Kuna sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Kulingana na vile Biblia inatuelezea ni kwamba kuna sauti ndani ya Roho Mtakatifu. So sauti ya Mungu inadhihirika sio kwa jinsi ya mwili. Sauti ya Mungu inadhihirika sio kwa jinsi ya mwili. So sauti ya Mungu inapokuja haikuji kwa jinsi ya mwili. Nafikiri inatusaidia kuondoa mawazo ya kungojea Mungu atasema kwa sauti ya jinsi ya mwili usikie. Sio physical sound, but the inward sound of the Holy Spirit. Sio physical sound, but the inward sound of the Holy Spirit. Sio physical sound. Sio physical sound, but the inward sound of the Holy Spirit. Sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. So roho ya Mungu inayo sauti. Roho ya Mungu inayo sauti. Unaisikia kupitia huyo Roho Mtakatifu. Roho ya Mungu ina sauti, na hiyo sauti utaisikia kupitia huyo Roho Mtakatifu. Roho ya Mungu ina sauti, na Sauti yake unaisikia kupitia huyo Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo njia Mungu alitumia kuongea na Samueli. Na hiyo ndiyo njia Mungu alitumia kuongea na Samueli. Kulikuwa na sauti ya Roho Mtakatifu iliyomuita Samueli. Na hiyo ndiyo njia Mungu alitumia kuongea na Samueli. Nasikia mtu anasema, amesimama mbele anasema nasikia sauti inasema hivi. Nasikia sauti inasema hivi. Mpaka unangojea, mpaka unaanza kusema na hiyo sauti mimi siwezi sikia. Unajaribu kuunganisha moyo wako na wake. Ai. Unasikia mtu ananiambia Matthew mfano, anasema mfano, nabii amesimama mbele yako anakuambia na mbele yako naonyeshwa mbele yako naonyeshwa, si nitumie nini? Wacha niseme tu mfano, mbele yako naonyeshwa namba 3. So unasikia mtu anakuambia, so nimemuuliza Roho Mtakatifu nini maana ya hiyo namba 3. So ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umenipata? So unakuta huyu mtu anakuhudumia lakini yeye ana communicate na Roho. Unapata? Unasikia anakuambia Roho, nimeonyeshwa namba 3 lakini sijui maana yake nini, lakini nimemuuliza Roho ameniambia maana yake ni hii. So unashangaa ni kweli mambo yeye yanakaa sawa. Haleluya. So kuna sauti ndani ya Roho Mtakatifu. Kuna sauti ndani ya Roho Mtakatifu. So alichosikia Samueli ni sauti ya Mungu. Alichosikia Samueli ni sauti ya Mungu. Alichosikia Samueli ilikuwa sauti ya Mungu. Haikuwa sauti ya mwanadamu, ilikuwa sauti ya Mungu. Mungu anapotaka kuongea na watu ni hao tu watakaosikia hiyo sauti. Mungu anapotaka kuongea na watu ni hao tu watakaosikia hiyo sauti. Mungu anaweza, nataka kupeana mfano. Mungu anapotaka kuongea na watu ni hao tu watakaosikia hiyo sauti. Mfano, Mungu anapotaka kusema na mimi na mwenzangu, ni sisi tu tutasikia hiyo sauti, maana Mungu anataka sisi tusikie hiyo sauti. Haleluya. So tuko mahali hapa, Mungu anataka kusema na mimi na anataka kusema na Joshua. Ni sisi peke yetu tutasikia hiyo sauti. Yeye atasikia, mimi nitasikia. Kwa sababu alikuwa ameaim kuongea na sisi. Haleluya. So si watu wote. So nafikiri unaweza ona sauti ya Mungu si physically. Haleluya. Si physical sound. Si physical sound. So utasikia mtu mmoja anakuja anasema nimesikia hivi, na mwingine anakuja anathibitisha hilo hilo anasema nimesikia hicho hicho. Haleluya. So unakuta kanisa mzima watu wawili wamesikia kitu kimoja. Haleluya. Wamesikia kitu kimoja. Sasa nafaa tufikie huko Tufikie huko itakuwa vizuri. Hivyo ni sauti ya ndani iliyokuwa inamuita Samueli. Ni sauti ya ndani iliyokuwa inamuita Samueli. Not physical sound. Ilikuwa sauti ya ndani. Vumilieni kidogo, tulianza late lakini kuna taka kidogo sana niwe nimemaliza. So nipe tu muda mchache kabisa. Wakati Mungu anaongea na Samueli, Samueli hakuwa na uzima wa milele. Wakati Mungu anaongea na Samueli, Samueli hakuwa na uzima wa milele. Maana ya kusaliwa mara ya pili. Wakati Mungu anaongea na Samueli, Samueli hakuwa na uzima wa milele, maana ya kusaliwa mara ya pili. Yaani Samueli hakuwa na uzima wa milele kwa maana kwamba yaani hakuwa, kwa njia nyingine Samueli hakuwa amesaliwa mara ya pili ndio awe na huo uzima wa milele ndani yake. So wakati Mungu anaongea na Samueli, Samueli hakuwa na uzima wa milele, maana ya kusaliwa mara ya pili ambao sisi tunao leo. Sisi tunao leo. Sisi na Samueli ni watu wawili tofauti. Samueli hakuwa amesaliwa mara ya pili, manake hakuwa na uzima wa milele ndani yake. Sisi tumesaliwa mara ya pili, manake tunao uzima wa milele ndani yetu. So sisi ni watu wawili tofauti. Haleluya.
Samueli hakuwa na ushahidi wa ndani. So kama Samueli hakuwa na uzima wa milele ndani yake, ni wazi kabisa Samueli hakuwa na ushahidi wa ndani. Samueli hakuwa na ushahidi wa ndani. Samueli hakuwa na ushahidi wa ndani. Yaani kalamu nataka tu iname, andika kabisa tu, andika notes, andika notes. Penye panaleta shida unainua tu mkono, hamna shida. Maana yake Samueli hakuwa na ushahidi wa ndani. Kwa nini? Hakuwa na uzima wa milele. Hivyo ushahidi wa ndani ni matokeo ya uzima wa milele ndani yako. Hivyo ushahidi wa ndani ni matokeo ya uzima wa milele ndani yako. Ushahidi wa ndani. Hivyo ushahidi wa ndani ni matokeo ya uzima wa milele ndani yako. So kama huna uzima wa milele kabisa, tunajua kwamba hauna ushahidi wa ndani ndani yako. Aha. Ushahidi wa ndani ni ushuhuda. Ushahidi wa ndani ni ushuhuda. Ushahidi wa ndani ni ushuhuda. Pia neno letu tulilosoma lilisema kwamba aliye na mwana anauo ushuhuda. Ushahidi wa ndani ni ushuhuda, ni kama utambuzi. The knowledge. Ni kama utambuzi, the knowledge. Ama the knowledge. Ama uisho fulani. Uisho fulani. Ni kama uisho fulani. Ushahidi wa ndani ni kama uisho fulani. Ni kama ujuzi fulani. Ni kama ujuzi fulani. Ni kama ujuzi fulani. Ni kama ujuzi fulani. Yaani kinatokea kitu unakiona, unakijua. Narudia. Kwa sababu kinatokea kitu unakiona, unakijua, kwa sababu hiyo ni nature katika roho yako. Hiyo ni nature katika roho yako, ni asili katika roho yako. Narudia. Ushahidi wa ndani ni ushuhuda, ni kama utambuzi ama the knowledge, ama uisho fulani, ama ni kama ujuzi fulani. Kinatokea kitu unakiona, unakijua, kwa sababu hiyo ni nature katika roho yako. It's a nature. Unaona kitu, unakiangalia, unakijua. Haleluya. Ni asili. Ni asili yako. Ni asili yako. Ni asili yako. Ujue vitu kama, ujue vitu vingi, umeshaijua kuna vitu vingi hatufundishi watoto. Umeshaijua hivyo? Kuna vitu vingi wewe hujawahi mfundisha mtoto sema hivi. Lakini anasema ama asemi? Si anasema, lakini wewe hujawahi mfundisha. So iko katika nature. For example, mtoto kusema mama, wewe nani huwa anafundisha mtoto sema mama? Mtoto anasema baba, nani anamfundishanga? Na hata unaweza kaa kwa nyumba, maana bibi na bwana wamezaa mtoto mmoja, mara mingi wanaitana kuna wale hawajafikia age ya kuitana baba fulani, wamezoea tu majina. Unajua kuna watu wanaitananga tu majina. Na mna mtoto anafika mahali anaanza kujifunza tu, unaanza kusikia baba, mama. Haleluya. So it's a nature ndani yake. Yaani kama nature, anaona kitu fulani anakitambua. Haleluya. Unaona kitu unakitambua. Unaona kitu. So huu ushuhuda wa ndani ama ushahidi wa ndani ni kama ujuzi fulani. Kinatokea kitu unakiona, unakijua kwa sababu hiyo ni nature katika roho yako. Ushahidi wa ndani unakaa kwenye roho yako. Ushahidi wa ndani unakaa kwenye roho yako. Na unajua kwenye roho yako kuna kitu kinaitwa kujua. Roho yako tayari kuna kitu kiko pale kinaitwa kujua. Roho yako ina kitu kinaitwa ufahamu. Roho yako haihitaji ufahamu, hiyo tayari iko na ufahamu. Kila kinahitaji ufahamu ni nia yako ama nafsi yako. Haleluya. So roho inajua. Narudia watu wa Mungu. Roho inajua. Roho inajua. Narudia. Nasema hivi, roho inajua. Kuna watu wengine, wacha niwape mfano. Mama na baba. Mama kaota mume wake anaanya nje. Haina maana mama kaota vibaya. Haleluya.
Anaweza kuwa ameota kabisa vizuri, lakini nataka unielewe vizuri. Mama ameota bwanake anafanya nini? Anaanja nje. Sasa Mungu anataka watu wakae pamoja. Mungu anataka watu waishi kwa pendo. So akikuonyesha mume wako ama mke wako anatoka nje ya ndoa na ana watatu hivi, matokeo yake ni nini? Mtaachana, si ni kweli? So iko wazi kabisa, na kama ni Mungu aliyekuonyesha, hakujua mtaachana. So mtakapoachana, nani ambaye amekuwa chanzo cha nyinyi kuachana? So kama hamungelijua hilo, hamungeachana. Lakini kwa sababu Mungu kalifijua. So roho yako inaweza ikaona na si Mungu amekuonyesha. Roho yako iko hai, roho yako inaona, inajua. Unaweza ona mambo kwa mwenzako kabisa exactly, ukajua, lakini haina maana Mungu amekuonyesha hiyo siri. Maana akijua, amejua vizuri, atakuonyesha na matokeo hayatakuwa mazuri, maanake si Mungu atakuonyesha. Lakini roho yako kwa sababu iko hai na inaona, ni taa ambayo inamulika, inaweza ikamulika ikaona kila kitu mpaka se. So kama mtaachana, shida iko wapi? Si kwa Mungu, shida inabaki kwako. Shida si Mungu, shida itabaki tu ni wewe. Stamili mambo. Aje, by the way, kuna watu huwa wanaota ndoto, watu wanaona vitu vingi, lakini umeshaisikia mtu, so, mara mingi unasikiaje? Mungu amenionyesha fulani ni mchawi, ndiye anaye ambaye amekalia vitu zangu, ndiye ambaye ananifanyia hivi. Unajua, acha niwaambie, utagundua mambo mengi, hata manabii wengi nimewambia si Mungu anayesema, wanaona. Haleluya. Wana uwezo, wanaona exactly. Anakuja na kumulika na kuona kila kitu, lakini si Mungu ananionyesha, lakini naona. So nitakwambia mpaka set. Ndio sababu unakuta na pia anakuambia fulani anakoroga. Kuna uwezekano hajakutanganya, amekwambia ukweli kwamba kuna mtu anakoroga. So kuna uwezekano kuna mtu anafanya vitu kinyume na wewe, si ni kweli? Sasa amekwambia, so unaweza toka na kisu ukaenda ukamchinja mwenzako. Kama zile message huwa anawasomea jamaa anasema, nabii anasema kuna mtu wa karibu na wewe ambaye anafanya nini? Anasimama kinyume na maisha yako. Kuna uwezekano hawe hajatanganya, hilo ndio unafaa uelewe. Kuna uwezekano anaona, ndio wanaitwa waonaji, ndio sababu wanaitwa waonaji, wana hiyo utambuzi ndani yao. Anaona kabisa, anaweza kuwa anaona kuna mtu ambaye wa karibu na mimi ambaye hanitaki kuendelea, lakini sasa matokeo yake anasema huyo mtu afanye nini? Angamize. So yeye analeta chuki. Unaona sasa? So Mungu anataka tufundishike vyema ili wakati unatumia ushahidi wa ndani, maana ndio ifike mahali uanze kuainisha kutumia ushahidi wa ndani. Wewe ni mtu mkomavu. Haleluya. Wewe siona mambo alafu ka react vibaya. Niliwaambia mfano, umeona fulani ameanguka na gari ama amekufa, si lazima uende umwambie amekufa. Umeona fulani kasi imeisha, amefutwa, haina maana umeona vibaya. Roho yako imeona exactly kwamba kazini kwako siku tatu utakuwa unafutwa kazi. Kuna jamaa waliota ndoto wakati wa Farao. Si mmoja aliota mauti. Yaani tafsiri ilitokea kwamba atawao, kichwa kitakatwa. Sasa hicho kichwa sikilikatwa jameni. Sasa wewe umeona mauti kwa mwenzako. So unajua cha kufanya. Ndio nawaambia ushahidi wa ndani unakuonyesha kitu na pamoja na namna, yaani unafaa unapokuonyesha kuna kujua. So unafaa ujue cha kufanya. Umeona mauti kwa fulani, alafu unaenda kumwambia nimeona siku tatu ukiwa kaburi, unaenda kaburini. Unajua utamletea hofu. Sasa kuna namna ambavyo unahitaji ufanye ili asifanye nini? Asife. Ukipuuza kweli anaweza akakufa. Sasa si kwamba unakuwa umeona wrong, umeona vizuri kwamba iko right. Na ukipuuzilia mauti atakufa.
Kufa kabisa. So tumesema ushahidi wa ndani unakaa wapi watu wa Mungu? Kwenye roho yako. Roho yako iliyosaliwa mara ya pili. Ni roho iliyosaliwa mara ya pili. Maanake si mtu ambaye hajasaliwa mara ya pili. Ni roho iliyo na uzima wa milele. Sasa nasema hivi, nimesema ushahidi wa ndani unakaa katika roho iliyosaliwa mara ya pili ama iliyo na uzima wa milele. So kazi ya hiyo roho yako inashuhudia uzima wa milele ulio ndani ya roho yako. Maana ushuhuda wa ndani uko kwenye roho yako. So kazi ya roho yako utaanza kushuhudia kwamba ninao ushuhuda, ninao uzima wa Mungu ndani yangu tayari. Ndio unaona mwana wa Mungu ambaye amefundishwa vizuri, hutamkuta anaomba kuhusu uzima wa milele. Anajua ana huo ushuhuda. Ushuhuda huo ndani yake unamwambia kuna uzima tayari. So Mungu ametupa ushahidi wake ndani ya roho zetu. Mungu ametupa ushahidi wake ndani ya roho zetu. Mungu ametupa ushahidi wake ndani ya roho zetu. Ushahidi wa ndani ni namna ambavyo roho, andika kwamba nasema Mungu ameweka ushahidi wake ndani ya roho zetu. Endelea kwamba ushahidi wa ndani ni namna ambavyo roho yako itaweza kuchukua maongozi ya Mungu. Hilo ni nzuri la kuandika kabisa, ukiandika hivi. Ushahidi wa ndani ni namna ambavyo roho yako, ninapozungumzia roho yako, regenerated spirit, roho iliyosaliwa mara ya pili, roho iliyokaliwa na roho, roho iliyo na uzima wa milele. Ushahidi wa ndani ni namna ambavyo roho yako itaweza kuchukua maongozi ya Mungu na kuyaonyesha kwako. Roho yako itaweza kuchukua maongozi ya Mungu na kuyaonyesha kwako. Na kuyaonyesha kwako. So roho yako inachukua maongozi ya Mungu alafu inayaleta kwako. Haleluya. Inayaleta kwako. Ndio unaona wakati roho inaweza leta maongozi ya Mungu, lakini nafsi yako itinde, ikatae, ipinge, iseme sikubali. Ndio sababu kunahitaji mafundisho kuelimisha nafsi yako iweze kujitiisha katika maongozi katika roho yako, maongozi ya Mungu. Ushahidi wa ndani ni namna ambavyo roho yako itaweza kuchukua maongozi ya Mungu na kuyaonyesha kwako. Ushahidi wa ndani ni halisi ndani yako kuliko roho ya Mungu ndani yako. Ushahidi wa ndani ni halisi ndani yako kuliko roho, ushahidi wa ndani ni halisi ndani yako kuliko roho ya Mungu ndani yako. Ama Roho Mtakatifu ndani, andika tu hivyo, andika. Ushahidi wa ndani ni halisi ndani yako kuliko roho ya Mungu ndani yako. Unajua watu wengi, shida ni kwamba watu wengi wanadepend kwa Roho Mtakatifu. Wanadepend direct kwamba Roho atatufundisha. Wanangojea hiyo sauti ya Roho iseme nao direct. By the way, hakuna mahali maandiko yanasema Roho Mtakatifu, hao watoto watoke kwa barabara. Hakuna mahali Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Hakuna mahali Biblia inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu ambao wanatufundisha. Haleluya. So kuna watu wanakaanga mahali wanasema, mimi sihitaji sana hii watu hao wamekuwa waongo, sasa nahitaji tu kumsikia Roho Mtakatifu ndio mwalimu wangu. Wewe unapotoka, umepotea, unahitaji msaada, uko ICU, yani ukimbishwa ICU, pewe msaada wa haraka kabla hujakufa. Ati unakaa unangojea Roho atakufundisha. Wapi umeambiwa Roho utegemee Roho akufundishe wewe? Roho anakaa ndani ya watu. Wewe kujua huyo Roho umejua kutumia watu.
Leo hii umefika mahali umewakataa watu wenyewe, unasema sasa unataka akufundishe wewe. Ati Roho ni mchungaji. Huwa anasemaje? Mimi ni kanisa, Roho, alafu Mungu ni upotofu aina ya hali ya juu sana. Roho Mtakatifu ndani yako ni uzima wa milele ndani yako. Roho Mtakatifu ndani yako ni uzima wa milele ndani yako. Manake kuna ushuhuda wa ndani unaoshuhudia huo uzima wa milele ndani yako. Sasa hapo ndio nimekwambia nirudi nyuma, maana unaweza kuwa ulishangaa kwamba ushahidi wa ndani ni halisi ndani yako kuliko Roho wa Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu ndani yako, yeye ni uzima wa milele ndani yako. So kazi ya huo ushuhuda wa ndani ama ushahidi wa ndani unakushuhudia kwamba una uzima wa milele ndani yako. Unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Unaye Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu anashuhudiwa kwamba ako ndani yako. Haleluya. Anashuhudiwa kwamba ako ndani yako. Anashuhudiwa na nini? Yale huo ushuhuda. Tukienda mbele utasikia ule ushuhuda ndio yale mafuta tuliyopokea. Maandiko inasema mafuta yaliyo ndani yetu yanatufundisha. Unajua kuna watu wengine pia wanaita Roho ndio mafuta. Anaita kwamba Roho Mtakatifu ni mafuta. Lakini utashangaa penye tutasoma hasungumzii Roho Mtakatifu kama mafuta. Songe tu. Kaje tutafika huko mbele ndio tutaona yako. So kama uzima upo, jua uzima utendi kasi wenyewe. Kama uzima upo, jua uzima utendi kazi wenyewe. Yaani uzima ulio nao wa Mungu ndani yako huwezi ukatenda kazi wenyewe. Huwezi ukatenda kazi wenyewe. Yesu anasema nikijishuhudia mwenyewe hata hamwezi amini mambo yangu. Sasa anashuhudiwa na watu. Hawezi jishuhudia. Akishuhudia mtaona ni uongo tu. Lakini anashuhudiwa na watu. So, kama uzima upo, jua uzima utendi kazi wenyewe, bali unashuhudia na ushahidi wa ndani, unashuhudiwa na ushahidi wa ndani. Ule uzima wa milele unashuhudiwa na ushahidi wa ndani. Kwa hivyo tumesema huo uzima bali unashuhudiwa na ushahidi wa ndani. So kuna ushahidi wa ndani ndio unakushuhudia, unashuhudia kwamba wewe una uzima wa Mungu ndani yako. So kwa hivyo ushahidi wa ndani ni halisi kuliko Roho Mtakatifu ndani yako. So chenye unafaa utipende kwa hicho ni ushahidi wa ndani. Ujifunze namna unavyotaka, namna unafaa utumie huo ushahidi wa ndani. Ndio watu wamekaa bwana, watu wamekaa miaka mingi, unasema tunangojea Mungu aseme bwana. Tuko mlimani huko bwana, mtu alikaa mlimani 1 month. Watu wanakaa mlimani by the way hata zaidi ya mwezi mmoja. Ukienda huko ukuta mwafanya nini huko? Bana, nilikuja huko na issue yangu, bado nangojea Mungu aseme. Yaani ana maana kwamba Mungu hajawahi sema. Yeye yuko huko anangojea sauti itatokea, anangojea Roho aseme na yeye. Kumbe Mungu ameweka maongozi ndani yake, achafunzwa vyema. Haleluya. So kwa hivyo ushahidi wa ndani ni halisi kuliko Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu anashuhudiwa na ushahidi wa ndani kwako binafsi. Roho Mtakatifu anashuhudiwa na ushahidi ama ushuhuda wa ndani kwako binafsi. Kwako binafsi. Ukifundishwa ila vizuri, hauhitaji mtu kukuambia una uzima wa milele. Utajua. Bora umefundishwa vyema. Roho Mtakatifu anashuhudiwa ndani. Roho Mtakatifu anashuhudiwa na ushahidi wa ndani kwako binafsi.
Sikia, inapokuja reality in you ama ndani yako, inapokuja reality ndani yako, ni roho yako na ushuhuda wa ndani. Inapokuja reality ndani yako, ni roho yako na ushuhuda wa ndani ndio unashuhudia huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Inapokuja reality ndani yako, ni roho yako pamoja na ushuhuda wa ndani ndio unashuhudia huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Maana yake kama hauna ushahidi wa ndani, huwezi elewa kama una Roho Mtakatifu ndani yako. Narudia, linapokuja ama inapokuja reality ndani yako, ni roho yako na ushahidi wa ndani ndio unashuhudia huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Maana yake kama hauna ushahidi wa ndani, huwezi elewa kama una Roho Mtakatifu ndani yako. So roho yako pamoja na ushuhuda wa ndani ama ushahidi wa ndani vinashuhudia kwamba wewe una Roho Mtakatifu ndani yako. Vinashuhudia. Napokuja reality, napokuja kweli za Injili, napokuja kweli za Injili, roho yako pamoja na ushahidi wa ndani vinashuhudia kwa pamoja kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yako. Kuna wakati watu wanaanza kufundishwa, mtu anaelewa, fika mahali anaanza kupokea, anaanza kusikia kabisa sauti ya ndani. Tuelewe kwamba roho ya Mungu na roho yako vimeungana pamoja. Tuelewe kwamba roho ya Mungu na roho yako vimeungana pamoja. Tuelewe roho ya Mungu na roho yako vimeungana pamoja. Lakini unapokuja ni kufundisha, linapokuja ama inapokuja ni kufundisha ama kuelezea mambo hayo, lazima tueleze namna hiyo. Yaani tunaelewa vizuri kwamba roho yangu na roho ya Mungu vimeungana pamoja. Lakini linapokuja ni fundisho ama kuelezea hayo mambo, tunaelezea kwa namna hii. Sasa ndio unaona tunazungumzia kuhusu ushuhuda wa ndani. Ushuhuda wa ndani haukuja peke yake bila huyo roho. Haleluya. Tumeunganika pamoja na Roho Mtakatifu, roho yako. Haleluya. So unajua wakati mwingine huwa tunasema huwa tunazungumza tu kwamba Paulo anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Amekutolea maelezo. Hajakutolea maelezo. Maelezo unayatoa wapi? Unatoa kwa Biblia. So lazima uelezee kwa upana wake. Usiishie tu kusema aliyeungwa na Bwana ni roho moja na Bwana. Kuna maelezo. Ndio unaona sasa, oh, kumbe tumepata kuna kitu kingine. Mwandishi ambaye anaitwa Mzee Yohana anazungumzia ushahidi wa ndani, ambao kazi ya ushahidi wa ndani unashuhudia kuhusu huyo roho aliye ndani yenu. Lakini Paulo amewaelezea kwamba mumeungwa na Bwana. So haishii pale. Kuna maelezo zaidi ya pale. Haleluya. Yeah. Hajaishia pale. Ukimfuatilia ameeleza zaidi. So ushahidi wa ndani upo kukupa mwitikio au andika kwamba ushahidi wa ndani upo kukupa mwitikio au nini cha kufanya katika hali iliyopo au hali ulio nayo. Tulia na tafute mahali pa kuishia. Andika kwamba ushahidi wa ndani upo kwa kukupa mwitikio au nini cha kufanya katika hali iliyopo au hali ulio nayo. Ushahidi wa ndani upo kukupa mwitikio au nini cha kufanya katika hali uliopo au hali ulio nayo. Na tuliuliza huko nyuma kwamba ni wakati gani unafaa ufanye kitu kwa mazingira fulani, ama ni wakati gani hufai kufanya kitu kwa sasa. So ushahidi wa ndani upo kukupa mwitikio au nini cha kufanya katika hali iliyopo au hali ulio nayo. So wakati umejikuta katika hali fulani, mtegemee nani?
Tegemea ushahidi. Very good ndugu Joshua, very good. Nilikuwa nimesema mtegemee nani? Nilikuwa nasema utasema mtegemee Roho Mtakatifu. Lakini amesema tegemea ushahidi wa ndani. Haleluya. Tunapoendelea kujifunza tutaelewa kabisa kujua ushahidi ni somo pana, ni refu. Tutajifunza kwa kina kabisa kujua ushahidi wa ndani unafanya kazi vipi. Watu wengi hawaamini katika ushahidi wa ndani, lakini wanaamini katika, maana usipoamini roho yako iliyozaliwa mara ya pili, basi utaamini nini kingine? Haleluya. Unahitaji kuamini roho yako 100 kwa 100 iliyozaliwa mara ya pili. Ndio nimesema wakati roho yako inakwambia mambo, inakuonyesha, inaona mambo fulani, si kwamba inatanganya, itakuwa inasema ukweli, lakini utaitikaje katika hiyo hali? Haleluya. Utaitikaje katika hiyo hali? So ushahidi wa ndani unakuonyesha katika hiyo hali. Kuna wakati mwingine unapata bad report, bad news. Bad news. Utaitikaje katika habari mbaya? Haleluya. Siku moja tulikuwa tumeketi mahali, Bendo wote mniangalia tafadhali. Sisi tumeketi mahali tunaongea na ndugu. Mekalia pikipiki, yeye amekalia tu, tunaongea story zetu. So tulikuwa tunaongea story zetu tukicheka. So mtu fulani ambaye namjua na Hilary anamjua, Mama Tekila anamjua, maybe baadhi wenu mnamjua. Huyo mtu sana sana huwa anaingia hiyo njia. Ni mama. Sasa mnaweza mjua. Sasa nilianza na Hilary anamjua sana. Sasa yeye kumbe nilikuwa nikiangalia kwa kioo side mirror namuona nyuma anaongea na mama mwingine ambaye kila siku anakuja, si ni relative, sijui ni mtu wa kwao, wanaongea naye sana sana. Sasa mimi namuona, lakini sisi tunaongea story zetu na huyu ndugu, tukiongea huyu ndugu, alafu ujue mimi nilikuwa nimeangalia huku, lakini yeye ako namuona huko kwa kioo nyuma. So mwenye tunaongea na yeye naye alikuwa amekalia, baada mkongo wake umeangalia kwa barabara. So ameangalia huko kwenye hao wako. So yeye anacheka tukiongea. Kwa wakati sisi tunaendelea story zetu, mama huyo kamaliza kuongea na huyu mwenzake, anakuja anauliza huyu, unajua huyo mama ananijua. Pia mnajua je inasema. Unajua anakuja direct, anakuja na anaambia huyu ndugu mwingine, kwa nini unaniangalia ukicheka? Kwa nini unaniangalia ukicheka? Utanijua. Huyu ndugu hata hamjui, hata anashindwa. Wewe umetokea from nowhere, mimi sikujui. Sisi tunaongea story zetu, wewe unakuja hapa kuniambia nakuangalia nikicheka. Alienda, so akaongea ongea hivyo, akatoka akaenda. So baadaye nikaona message, ameniandikia message kwa simu ambayo ilikuwa si message nzuri, lakini sikumjibu. So ukiwa na ushahidi wa ndani, habari kama hizo, unajua nini cha kufanya na nini cha kutofanya. Haleluya. Lakini kama haujui namna ushahidi wa ndani unatumika, unaweza ukareact vibaya. Yaani mtu anakuchokosa tu. At the same same mama ameshawahi ambia kiongozi wetu pale akwamba alienda akamwita akamwambia ati mimi nikimwona naanza kuwaonyesha kumuhusu. Bwana, mambo ambayo mimi sijui. So huyo kiongozi akawa ananijua, kwani anakaniuliza unamjua huyu mama? Unamjua huyo mama huyo? Alisema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ati wewe ukimwona unaanza usiku wa kumpoint, si ukifanyaje, si unaonyesha wengine. So watu wa Mungu, watu msiongee na wengine. So ushahidi wa ndani, kuna wakati unapata bad news. Hallelujah. Unapata ripoti ya kuvunja moyo. Unapata mambo ambayo ni makwazo. Yanapokuja utafanyaje? Ama utasema nangojea roho aniambie. Roho akichelewa kidogo mimi namweka ngumi, mimi naharibu maneno. Kuna watu wengine wakiandikiwa bad message wanajibu. Si ni kweli? Wanarudisha mara hiyo hiyo. Kwanza wanarudisha ile kali kabisa. So je, wakati umepata message mbaya, mwenye amekuandikia kabisa unamjua, utafanyaje? Tumia ushahidi wa ndani. Kama mama alikutana mambo juzi, nafikiria ushahidi wa ndani ulimsaidia. Umeshaitanganyiwa vitu na mambo, Naambiwa mambo yenye ujui nini na nini. Lakini inabidi utulize moyo wako. Haleluya. So ushahidi wa ndani upo kukupa mwitikio au nini cha kufanya katika hali iliyopo au hali ulio nayo. Mungu alikuja mara tatu kwa Samueli Akaenda kwa Eli. Hivyo andika, tunamalizia, nataka tumalizie hapa mbele. Andika kwamba Mungu anakuja mara tatu. Mungu alikuja mara tatu kwa Samueli na Samueli akaenda kwa Eli. Mungu alikuja mara tatu kwa Samueli, Samueli akaenda kwa Eli. Hivyo njia ambazo Mungu amechagua kuwaongoza watu, unahitaji imani ndio sitende kazi ndani yako. Mungu alikuja mara tatu kwa Samueli, Samueli akaenda kwa Eli. Hivyo njia ambazo Mungu amechagua kuongoza watu, unahitaji imani ndio sitende kazi ndani yako. Sinahitaji imani ndio sitende kazi ndani yako. Mungu alikuja mara tatu kwa Samueli, lakini Samueli akakimbilia kwa Eli. So hivyo tunaona kwamba njia ambazo Mungu amechagua kuongoza watu, unahitaji imani ndio sitende kazi ndani yako. Unahitaji kunufaika kwa mambo ambayo Mungu anataka uwe nayo. Unahitaji kunufaika kwa mambo ambayo Mungu anataka uwe nayo. Unahitaji kunufaika kwa mambo ambayo Mungu anataka uwe nayo. Unahitaji kunufaika kwa mambo ambayo Mungu anataka uwe nayo. Andika kwamba si wewe, si kama tumemaliza kuandika. Nimesema unahitaji kunufaika kwa mambo ambayo Mungu anataka uwe nayo. Wewe unafaa unufaike. Haya. Andika kwamba si wewe ama si mimi. Mimi kwangu nitasema hivi. Si wewe unayechagua namna gani Mungu akuongoze. Ama si muamini anayechagua si wewe unayechagua namna gani Mungu akuongoze. So si muamini anayechakulia kwamba Mungu aniongoze na njia fulani. Hiyo wakati mwingine watu wanaombanga maombi ya ajabu sana. Wanataka Mungu akuje kwa njia fulani, akuje kwa njia fulani. Si muamini anayechagua njia ambayo ama namna gani Mungu amuongoze. Haleluya. Si wewe utakayechagua ama si wewe unayechagua. Mungu ndiye aliyeweka hayo mambo ndani yako. Mungu ndiye aliyeweka hayo mambo ndani yako. Hivyo ni Mungu aliyeweka ndani yako. Ni yeye mwenyewe ameweka njia zake ndani yako kwa ajili ya kuongea na wewe. Ni yeye ameweka hayo mambo ndani yako. Hivyo ni yeye anayechagua ni njia ipi atatumia kukuongoza. Nimesema Mungu ndiyo aliyeweka hayo mambo ndani yako. Hivyo ni yeye anayechagua ni njia ipi atatumia kukuongoza. Ni Mungu anayechagua ni njia ipi leo atakuongoza nayo. Si wewe kwanza kumpa njia. Si wewe unayemwelezea atumie njia ipi. Yeye ndiye anayechagua mwenyewe. Hatuchagui maongozi ya Mungu. Nimesema Mungu ndiye aliyeweka hayo mambo ndani yako. Hivyo ni yeye anayechagua ni njia ipi atatumia kukuongoza. Hatuchagui maongozi ya Mungu, bali Mungu ndiye anayechagua maongozi yake. Hatuchagui maongozi ya Mungu, bali ni yeye anayechagua maongozi yake. So sisi sio sisi tunayechagua, yeye ndiye anayechagua. Kama ni Mungu anayechagua, wewe kazi yako ni kuainisha, ni andika hili ni nzuri. Tumesema hatuchagui maongozi ya Mungu, bali Mungu ndiye anayechagua maongozi yake. Kama ni Mungu anayechagua, wewe kazi yako ni kujiainisha uimara katika hayo maongozi. Wewe kazi yako ni kujiainisha uimara katika hayo maongozi. Ni kujiainisha uimara katika hayo maongozi. So kumbuka kwamba ni Mungu aliyechagua kuongea na nani? Na Samueli. Sio Samueli aliyechagua kuongea na nani? Na Mungu. Tuko pamoja? Tukumbuke nini? Nani alichagua kuongea na mwingine?
Si Samueli aliyechagua kuongea na nani? Sio Samueli aliyechagua kuongea na Mungu. Mfano, unaona watu wanaenda mlimani kuomba, wanasema Mungu sema nami, Mungu sema nami. Si kuna wimbo? Kuna nyimbo nyingi zinasemaje? Nami. Sema nami. Unaona vile naimbwa mpaka machozi na kutondoka. Kuna jamaa mwingine kwenye stage kule alipata ajali juzi. Mama anamjua. Yule ako na nini hapo. Huyo ndugu juzi amekuwa nyumbani, bidi aende nyumbani, amerudi siku kama 3 hivi. Sasa jana akaanza kuimba, ananiambia weka nyimbo fulani. Alafu anaanza natamani kufanana nawe. Machozi nataka kumtondoka, lakini nilikuwa namuelewa tu. Tena akasema napendaga huo wimbo sana. Tena akaimba, aliimba nyimbo kama 3, lakini nyimbo zote zenye aliimba ni nyimbo za watu waliokufa. Yaani huo, hebu sikia, ukiimba wimbo ama huo wimbo ukiimba CD yake, natamani kufanana nawe siku zote za maisha. Kwanza jamaa alikuwa anafanya ile ya huruma mpaka tumachozi naona tuko kwa macho yake. Siku zote za maisha yangu, siku zote. Yaani unasikia kama huo wimbo ni kweli unakusa nafsi, si ni kweli? Lakini sasa kaa chini, jiulize, unatamani kufanana na nani? Na Mungu. So ina maana haya, umeimba leo, unatamani kufanana na Mungu. Mungu amesikia ama hajasikia? Amesikia unatamani kufanana naye.
Naye
So Mungu anafaa afanye nini?
akufananishe na yeye.
Akufananishe na yeye. Akishakufananisha na yeye, kesho utaimba hivyo. Yeah, so huo ni wimbo unafaa uimbwe na watu ambao bado hawajapokea nini? Mfano, nini, sura na mfano wa Mungu ndani yao.
Ya.
Wakishapata sasa waachane na huo wimbo, wazungumzie reality ndani yao.
Hata hii maisha yangu nayakabidhi kwako, hata na kesho yake pia unakabidhi, unasema nakabidhi.
Unaimba kwamba unakabidhi.
Nayakabidhi kwako, uhai wangu naukabidhi kwako.
Na ukabidhi kwa aya, uhai wangu na ukabidhi kwako. Na Biblia imesema uhai wenu umefichwa ndani ya, lakini wewe huku unaimba unakabidhi, na Biblia imesema uhai wenu umeshafichwa. So ni past tense. Unaona sasa? So unaona watu wanaenda mlimani wanasema Mungu sema nami. Sio wewe unayechakua au kumwambia Mungu aseme na wewe. Haleluya. Si wewe unayechakua ama si wewe unayemwambia Mungu aweze kusema na wewe. Ni Mungu aliyechakua kusema na nani? Na Samueli. Lakini fikra za Samueli zilishindwa kufasiri sauti ya Mungu. Mungu ndiye aliyechakua kuongea na nani? Na Samueli. Lakini fikra za Samueli zilishindwa kufasiri sauti ya Mungu. So shida ilikuwa kwa nani?
Kwa Samueli.
Pigia Joshua makofi. So shida haikuwa kwa nani? Kwa Mungu. So hili ni wazi kwamba Mungu husema nasi kila siku, lakini fikra zetu haziwezi kufasiri sauti ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio tunabaki tukisema sema nasi, sema nasi, sema nasi, sema nasi, namngojea Mungu, namngojea Mungu, mpaka tunamlaumu Mungu, mambo haya yakitendeka ulikuwa wapi? Lakini si kwamba Mungu hajatoa maongozi. Maongozi ya Mungu ni pamoja na wana wa Mungu. Shida ni kwamba wana wa Mungu hawajui kuainisha hayo maongozi kwenye fikra zao. Haleluya. So fikra za Samueli zilishindwa kufasiri sauti ya Mungu. Fikra za Samueli zilikuwa kwa jinsi ya mwili. Fikra za Samueli zilikuwa kwa jinsi ya mwili, kwa sababu alishindwa kufasiri kuwa ni Mungu anayesema naye. Basi Mungu haendi zaidi ya hapo.
Unaposhindwa kufasiri sauti ya Mungu, wakati Mungu anasema na Samueli, Mungu hakuruka hapo, aliishia hapo. Alipaki tu pale. Haleluya. Yaani ona, Mungu amemuita, hajaelewa, akaenda kwingine. Mungu si alirudi tu pale pale. So hakuenda hakusonga zaidi ya pale. Kumbe kuna viwango ambavyo Mungu anazungumza na watu. Ukitaka Mungu viwango visiti unavyoendelea kukaa kwenye neno, ndio sasa utakuwa itafika mahali utakuwa unakuwa wasi. Yaani utakuwa wasi kwa maongozi ya Mungu. Utakuwa wasi kwa kumsikia Mungu. Haleluya. Utakuwa yani Mungu akizungumza na wewe, yani ni kitu kiko wasi. Yani hebu nirudie. Wangapi tu wameishi kwa nyumba ya mama yao tu vizuri? Zungumzia watu wameishi kando kando. Mtu ambaye ameishi kwa nyumba tu moja tangu mtoto mpaka mkubwa. Hata kama si ya mama yako, lakini umeishi kwa nyumba moja kutokea mtoto mpaka ukakuwa mkubwa. Kuna mambo mama alikuwa akikwambia ufanye, si ni kweli? Ulipokuwa mtu mkubwa, ulikuwa umesoma mind ya mama, fikra za mama yako, si ni kweli? So unajua nini ambacho mama anataka nifanye kwa wakati fulani na ni nini ambacho mama hataki nifanye kwa wakati fulani. So ulifika mahali ukajua. Ndio ifike mahali mama asikukombanishe, anaona mtoto amekuwa, sasa anaweza akafanya vitu pasipo yeye kumuelezea. Haleluya. Maana anatumia, kuna kitu kiko ndani yake sasa. Maana tangu amekaa kutoka utotoni akiwa kwa nyumba ya mama, amemsoma mama na anaelewa vile mama anavyoongea. Hata for example, mama akikuangalia tu hivi, ulikuwa umesahau kufanya kitu fulani, wa. Si hata hajaongea, ameangalia tu hivi. Wa. Umeshajua mama anataka nifanye hivi. So umeachana chenye ulikuwa unafanya, unaenda kukifanya. Haleluya. So hatumo tunaendelea kwa mambo ya habari za Mungu. Nakwambia utakuwa yani unajienjoy, unaelea juu ya sauti ya Mungu. Haleluya. Yani uhitaji mtu akwambie. Uhitaji mtu akutanganye. Unajua cha kufanya. Haleluya. Unajua cha kufanya. So ni Mungu mwenyewe alichakua. So fikra za Samueli zilikuwa kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Kwa sababu alishindwa kufasiri kuwa ni Mungu anayefanya nini? Anayesema naye. Basi Mungu hakuenda zaidi ya hapo. Samueli hakuwa na ujuzi au maarifa au ufahamu katika hayo. Ashukuriwe Mungu, kulikuwa na mtu anaitwa Eli. Watu wanamdharau Eli sana, lakini Eli ashukuriwe alikuweko. Kama Eli angekuweko, nani angemfundisha Samueli? Maana Mungu hawezi akakuelimisha kwa jinsi unavyofikiria ndotoni. Mungu anatumia watu kuelimisha wengine. Si ni kweli? Si Mungu angeambia tu wana wa Israeli direct, lakini ilibidi aseme na Musa kwamba endo waambie ABCD. Hallelujah. So ashukuriwe sana Eli kwa sababu alikuweko akamsaidia nani? Samueli. So watu wa Mungu, usidharau kiongozi wako. Hallelujah. Usidharau kiongozi wako, anaweza akakusaidia licha kuwa na madhaifu. Haleluya. Anaweza akakusaidia licha kuwa na madhaifu, anaweza akakusaidia. So kiongozi wako akikwambia kwa saa hii usifanye hicho, unahitaji kuitikia. Haleluya. Nasema ndio, ni kiongozi. Maana Mungu anatii kiongozi wako, anamheshimu kiongozi wako na anamdhamini. So Mungu anajua katika maisha yako na kiongozi. Si ni kweli? So anaweza kuambia usifanye hivi. Itikia, sema ni sawa. Haleluya. Itikia, endelea kukaa katika neno. Haleluya. So tukimalizia, Samueli hakuwa na imani ya kusikia kile Mungu alisema naye. Samueli hakuwa na imani ya kusikia kile Mungu alisema naye. Tumesema inahitaji imani kusikia nini? Kile Mungu anasema na wewe. So Samueli hakuwa na imani ya kusikia kile Mungu anasema naye. Samueli alipogundua neno la Mungu katika sorry. Eli, sio Samueli. Eli alipogundua neno la Mungu katika hilo eneo, Samueli yani achaelimishwa katika neno la Mungu katika eneo la kumsikia Mungu, Eli alipogundua kwamba katika hilo Eneo Samueli achaelimishwa, ilibidi Eli achukue nafasi ya kumpeleka, kumpitishia shule katika eneo la Samueli kumsikia nani? Mungu. Unajua ukisoma hapo haraka inasemaje? Alimwambia tu nenda kalale. Tena akarudi, nenda kalale. Ilikuwa mara ya tatu alimwambia, si mara ya pili ama nini, alimwambia nenda kalale. Hapo anaongea ni kama summary, lakini alimfundisha. Nenda kalale pale haina maana kukwambia nenda kalale kaote tena. Ni mafundisho, ilichukua muda. Haleluya. Ilimkarimu muda. So Samueli alinyenyekea chini ya Eli, akapeana muda wake kufundishwa mpaka alipokuja kuelewa. Haleluya. Mpaka alipokuja kuelewa. So Mungu huwa haendi zaidi ya kile unachokijua. Haleluya. Mungu haendi zaidi ya kile unachokijua. Mungu anazungumza na wewe kulingana na ufahamu ulio nao. Hawezi akaenda zaidi ya pale, maana zaidi ya pale hautamuelewa. So anazungumza na wewe kulingana na kile ambacho uko nacho. Hata leo Mungu anafanya hivyo. Mungu huwa hanyamazi, bali yeye apaki pale pale mpaka utakapokuwa na maarifa ya kusikia sauti ya Mungu. Mungu huwa hanyamazi. Amekuita ama Mungu amesema na wewe hujamuelewa. Mungu huwa hanyamazi, ataendelea kusema na wewe mpaka wakati utakapo sasa pata maarifa ya kufanya nini? Ya kusikia sauti ya Mungu. Haleluya. So yeye atakuwa anaendelea tu kusema, atakuwa licha kuwa usikii, uelewi, yeye ataendelea mpaka wakati ambapo wewe mwenyewe utafika mahali ujue. So unahitaji kufunzwa, si ni kweli? Kujitoa kwenye madarasa kufundishwa zaidi. Maana huwezi kaa kwa nyumba useme kwamba utajua. Hakuna siku utajua kwa nyumba. Unahitaji kukaa kwenye kusanyiko la wana wa Mungu. So Mungu atabaki hapo hapo mpaka utakapokuwa na maarifa ya kusikia sauti ya Mungu. So tunajifunza kwamba kuongozwa na Mungu kunaweza kufundishwa. Tunajifunza kwamba kuongozwa na Mungu kunaweza kufundishwa. Kuongozwa na Mungu kumbe ni jambo ambalo linafaa lifundishwe. Sasa kanisa linafaa lifundishwe namna ya kuongozwa na Mungu. Vitu ambavyo tangu tumeokoka, tangu tumekaa kwa mambo ya wokovu, wewe ulimeshaisikia huko nyuma. Acha niachane na Matthew. Nani mwingine wewe umeshaisikia mhubiri kwenye umewahi kaa tu akisema namna kuongozwa na Mungu? Aya, hatufundishwi. Sasa yeye anakuambia tu unahitaji kuomba, alafu kwanza anakuambiaje wakati unaomba tenga muda pia unamsikiza, umsikize Mungu anasemaje. Sasa mimi hujanifundisha, ndio unakuta unaomba, wakati unaomba alafu amesema atutulie tumsikie sasa, tujisikize ndani yetu. Alafu sasa wakati wewe umejitulia hapo, chenye kimekucha huku, huyu landlord leo bwana, sijui leo kutakuwaje bwana. Yaani mambo yenye yanakuja ndani yako ni mambo tofauti tofauti, kwa sababu sasa hata hujui utamsikiaje, anasemaje, anaongeaje, nitaisije hii mambo.
Ila uhitaji kusikia ama kuhisi akiongea nawe. Unahitaji ufundishwe vile
Yeah, so hujafundishwa. Sasa unaona wewe unaambiwa tatu nyama ya. Kuna kitu hata unasikia. Ama kama utasikia, unajaribu kutowasa sana ili usikie Joshua, ni mimi sasa nimekuja. Kuna mambo fulani nilikwambia ufanye na ukufanya. Hicho ndio kitu unakojea kusikia. Lakini unakaa bwana, usikiko hiyo sauti. Usikiko hiyo sauti. Haleluya.
Amen.
So tumejifunza kwamba kuongozwa na Mungu kunahitaji kufanya nini?
Ufundishwe.
Kufundishwa. Tuelewe sio tu kwamba mtu akikwambia namna ambavyo akikwambia ni Mungu anasema na wewe sasa utajua. Hapana. Nasema hivi, tuelewe sio tu kwamba mtu akikwambia ni Mungu anasema na wewe sasa utajua. Hapana. Mpaka kuna namna ambavyo lazima mtu afundishwe kumsikia Mungu. Yaani kama Samueli alipoenda kwa Eli, alafu Eli akamwambia, nenda. Kumbe wakati utasikia sauti tena useme kwamba ni mimi mtumishi wako, sijui niko hapa, kitu kama hicho. Haina maana. Ama wewe unasikia vitu fulani, sauti fulani, unakuja unaniuliza hizi sauti zinaniambia hivi, Kila saa natembea nasikia sauti ikiniambia hivi. Alafu mimi nikwambie ni Mungu anasema na wewe, haina maana utaelewa. Haleluya. Unahitaji kufundishwa, si kwa namna hiyo. Unahitaji kufundishwa. So tuelewe, sio tu kwamba mtu akikwambia ni Mungu anasema na wewe sasa utajua, hapana. Mpaka kuna namna ambavyo lazima mtu afundishwe kusikia Mungu. So kanisa linahitaji kufundishwa namna gani unaweza kuongozwa na Roho ya Mungu. Samueli alifundishwa. Eli alimfundisha Samueli mfululizo, alimfundisha mfululizo jinsi ya kumsikia Mungu. Eli aligundua kwamba Mungu alitaka aseme na Samueli, kumbe mimi nilikuwa sijamfundisha kusikia Mungu. So wakati mwingine makosa sio ya muamini kukosa kumsikia Mungu, bali hawajafundishwa namna ya kumsikia Mungu. Tutakuja na part 2. Hallelujah. So Eli aligunduaje? Yeye ndiye hajamfundisha Samueli kumsikia Mungu. So ilibidi amweke kwenye mfululizo. Na watu kwenye kanisa la leo nakwambia, unajua hivi kanisa la leo usionanga watu wakifanya mambo ati yanaanza leo. Kwenye kitabu cha Ibrania mwandishi anasema kuna mengi ya kusema, lakini nyinyi ni wavivu sana wa kuyasikia haya maneno. Sasa unakuta kanisa leo linakuwa nyuma zaidi kwa sababu kupeana muda wa kufunzwa na kutilia maanani halina. Kuna mambo mengi ambayo watu wanafanya. Haleluya. So inakuwa ni ngumu. Samueli elewa alikuwa anakaa tu kwa nyumba ya Mungu. Alikuwa analelewa na kutengenezwa awe kiongozi wa taifa la Israeli. So wakati Eli aligundua kwamba hakuwa amemfundisha katika eneo la kumsikia Mungu, alimchukua akamweka kwenye mfululizo mzima wa kumweleza, kumfundisha namna kumsikia Mungu. So Samueli alijitoa. Tutaona kwenye mafundisho yetu huko mbele kwamba Samueli alifika mahali akakua. Haleluya. Akakua, kitu kinaitwa ukuaji wa kiroho. Alifika mahali yani akakua. Haleluya. Alikuwa na mpaka akamsikia Mungu akaelewa ni yeye anayesema naye. Lakini kanisa leo, si hapa tu. Watu wengi wanalia hii mambo nawaambia. Kanisa leo watu wanalia. Watu wanalia. Endeni ibada za jioni. Ibada nyingi za jioni nakutanga tu watu wawili watatu. Mikesho nakuta watu wawili watatu. Jumapili ndio wamejikasa kidogo kwa sababu inapatikana mara moja kwa wiki. Study ya wako, Bible study ya wako, maombi hawapatikani. Ukiweka vikundi vya maombi waoni, unakuta uko peke yako tu. Ndio unakuta kanisa linakuwa nyuma. Lakini kama kanisa linaweza kujitoa, kupeana muda wa kufunzwa mambo haya na kufuatilia, tungekuwa mbali sana. Haleluya. Tungekuwa mbali sana. So Kristo ametubariki sana sana sana.